Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Hujambo na karibu. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh.
Nami ni Mashirima Kapombe, shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo. Tuanze na vidokezo.
We believe that a trial date of November.
Ni sharti naibu rais William Ruto kuhudhuria vikao vya kusikilizwa kwa kesi yake huko Uholanzi, mahakama ya ICC yaamua.
Utata unaendelea kukumba uhalisia wa stakabadhi na vyeti vya elimu vya Gavana Joho.
Mwanaume wa kwanza akanibaka.
Kutana na mwathiriwa wa ubakaji anayejikakamua maishani licha ya kukabiliwa na mikasa.
Bingwa wa dunia kwenye mbio za marathon Edna Kiplagat akaribishwa nyumbani kwa njia ya aina yake. Naam, karibu. Naibu wa Rais William Ruto amepata pigo katika kesi inayomkabili kwenye mahakama ya kimataifa ICC baada ya mahakama hiyo sasa kumtaka ajiwasilishe yeye mwenyewe wakati wowote wa kusikilizwa kwa kesi yake.
Hata hivyo, kwenye taarifa iliyowasilishwa katika vyumba vyetu vya habari muda mchache kabla ya kuingia studioni, makamu wa rais William Ruto ameitaka mahakama hiyo kumruhusu kuweza kuhudhuria vikao hivyo kwa muda wa wiki mbili na kisha kupumzika kwa wiki mbili kutokana na shughuli zake kama kiongozi wa kitaifa.
Sasa ni sharti kwa naibu rais William Ruto kujiwasilisha mahakamani huko Uholanzi wakati wote wa kusikizwa kwa kesi dhidi yake na kuhudhuria vikao vyote hadi pale uamuzi utakapotolewa kuhusu rufaa iliyokatwa na mwendeshaji mashtaka Fatou Bensouda iliyopinga ule uamuzi kuwa hakupaswa kuwepo mahakamani wakati wa baadhi ya vikao. Kulingana na taarifa ya ICC, Ruto atalazimika kuhudhuria vikao vyote vya kesi vitakavyoanza tarehe 10 mwezi wa Septemba, huku majaji wakisikiza rufaa ya kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda. Uamuzi wa leo kulingana na mahakama jinai pia huenda usiathiri hata kidogo ule uamuzi utakaotolewa na mahakama ya rufaa kuhusu swala hilo. Katika rufaa hiyo, mwendeshaji mashtaka Fatou Bensouda alipinga uamuzi uliomruhusu Ruto kutofika mahakamani wakati wote na kusema kuwa ni kinyume na sheria za mkataba wa Roma unaohitaji mshukiwa kufika mahakamani wakati wote kesi yake inasikizwa. Kulingana na Bensouda, Ruto alipendelewa kuliko wenzake Rais Uhuru Kenyatta na mwanahabari Joshua Sang wanaokabiliwa na kesi katika mahakama hiyo.
Madam President,
Katika uamuzi wake tarehe 18, mahakama hiyo ilimtaka Ruto kuwepo wakati wa vikao muhimu zaidi vikiwemo mwanzo na mwisho wa kusikizwa kwa kesi, baada ya naibu wa rais Ruto kuwasilisha ombi la kutaka kutokuwepo kwa baadhi ya vikao, hasa kufuatia majukumu ya naibu wa rais nchini Kenya. Ni siku chache zimepita baada ya jaji wa mahakama hiyo Ekaterina Trendafilova kutaka kuongezwa kwa mashtaka katika kesi inayomkabili Ruto na Sang. Agnes Penda, KTN Leo.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo Agnes Penda inayotufikisha katika sehemu ya kauli yako hii leo ambapo tunakuuliza
Je, Ruto atatekeleza majukumu yake kikamilifu huku akihudhuria vikao vyote vya ICC? Tuma maoni kupitia nambari 8040.
na mkukumbusha tu nambari ya kutuma maoni yako kuhusiana na swali hilo la kauli yako ni 8040. Na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa ya kuweza kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mziwasilisha hapa studioni.
Naam, maseneta wa muungano wa Jubilee wametofautiana na ule mwito wa CORD wa kutaka kuwepo kwa kura ya maoni, huku wakisema kuwa kuna maswala yenye umuhimu zaidi kwa taifa la Kenya yanayofaa kupewa kipaumbele.
Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Mapema hii leo muungano wa Jubilee ulifanya mkutano wa faragha na maseneta wao katika makao makuu ya naibu rais kutafuta suluhu ya masuala tata ikiwemo shinikizo la kubadili katiba, ambao walitoa kauli yao na kusema kuwa kamwe hawatakubaliana na wazo la kura ya maoni.
We did not require any referenda to move that allocation to the current over 32%. We do not need any referendum to move it to 40%. It was our commitment.
What we began as a genuine and extremely nonpartisan approach to deal with issues of devolution was hijacked by one of the political coalitions. So we cannot, and that's why I said the system, the Senate system was hacked into.
Kuhusu suala la ugavi wa fedha, pia walikariri kuwa watatumia njia mbadala ili kufanikisha hilo.
The decisions we made today were not for our interest, but for the best interest of the counties whose protection is given to us, and we have a responsibility to ensure that they are in safe hands.
Sharing of revenue next year will be informed by a much more scientific mechanism that we have agreed that Senate will undertake to unbundle and cost the various functions so that the allocations will not be on the basis of guesswork.
Maseneta hao walikiri pia hawana budi kutafuta suluhu katika mvutano ambao ulikuwa umeshuhudiwa kati yao na wabunge.
We expect to see a more harmonized, a smoother and synchronized working between the National Assembly and the Senate.
Baada ya maseneta kutoka muungano wa Jubilee kujiondoa katika suala nzima la kura ya maoni, Wakenya wanasubiri kuona jinsi watakavyowashawishi wenzao katika serikali. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika makao makuu ya naibu rais, Karen.
Na tungalipo kwenye masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba kamati kuu ya kitaifa ya chama cha ODM imekutana hii leo na kukubali kuendeleza kampeni zake kupitia muungano wa CORD na kutaka mgao wa fedha kwa serikali za kaunti uongezwe hadi asilimia 40 ya bajeti ya kitaifa. Chama cha ODM kinadai kwamba serikali ya Jubilee ina njama kudhoofisha na kisha kufutilia mbali mfumo wa ugatuzi kwa kuzinyima serikali za kaunti pesa za kutekeleza miradi ya maendeleo. Na kama mwanahabari wetu Patrick Amimo anavyotuarifu, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesitisha kauli yake hapo awali iliyopendekeza kubadilishwa kwa mfumo wa kumchagua rais kupitia kura ya maoni, lakini akasema Wakenya wana haki ya kuendeleza mdahalo huo.
Makao makuu ya chama cha ODM ndiko wanachama wa kamati kuu ya kitaifa ya chama hicho walipokutana kujadili mkakati wa kuendeleza azma ya kutaka mgao wa fedha za kaunti kuongezwa. Kulingana na katiba, serikali inatakiwa kusambaza asilimia 15 ya bajeti ya kitaifa kwa serikali za kaunti. Aidha, magavana wamekuwa wakiteta kuhusu shilingi bilioni 190 walizopokea kutoka serikali kuu na wamekuwa wakipanga mkakati wa kutaka hela hizo ziongezwe kwa takriban asilimia 35 hivi ya bajeti kupitia kura ya maamuzi. Ni kana kwamba chama cha ODM sasa kimepiga jeki azimio la magavana. Wana ODM wanadai serikali ya Jubilee inalenga kulemaza serikali za kaunti kwa vile haikuwapa hela za kutosha kwenye bajeti ya mwaka huu.
And if you are giving 190 billion, it cannot be 34% of 1.6. Katiba ya majimbo ilivunjwa kwa sababu haya haya. Kwanza, serikali ya kitaifa ilikataa kupeana pesa kwa serikali ya majimbo. Baadaye wakasema ati hii majimbo haiwezi kufanya kazi.
Tungependa kuwa na referendum ili Wakenya wote waamue ya kwamba 40% ya fedha ya Kenya katika bajeti itaenda katika kaunti zote za Kenya.
Raila amekuwa mstari wa mbele kutaka mfumo wa kumchagua rais kubadilishwa kupitia kura ya maamuzi, mbali na kuunga mkono mgao wa serikali za kaunti kuongezwa. Jambo hilo limewaingiza wanajubilii tumbo joto kwa kudai Raila ana njama za kuhujumu serikali ya Jubilee. Je, Raila bado ataendeleza azma hiyo au ameifutilia mbali?
At the moment, we have decided to concentrate on the issue of devolution. Civil society has taken it up. So when people debate and then agree on the way forward, then maybe that issue will be taken at that time.
Kwa sasa chama cha ODM kimesitisha harakati zake za kutaka mfumo wa uongozi kubadilishwa kupitia kura ya maamuzi. Badala yake, chama hiki kinataka mgao katika serikali za kaunti kuongezwa. Je, wanajubilii watajiunga na wanacode kuendeleza kampeni hii? Patrick Amimo, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia jijini, siku moja tu baada ya msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei kusimamishwa kazi kwa muda ili kutoa fursa ya uchunguzi kufanywa kuhusu madai ya ufisadi, mashirika na viongozi mbalimbali wamejitokeza na kutoa wito kwa tume ya huduma za mahakama kutekeleza uwazi na haki katika uchunguzi wake. Mary Kilobi anaarifu.
5 of the 9 commissioners voted in favor of asking the Chief Registrar of Judiciary to take compulsory leave during the 15 days when the investigations will be in process.
Ni kauli iliyotolewa na Jaji Mkuu Willy Mutunga baada ya kikao kirefu na wanakamati wa JSC. Muda mchache baadaye, msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei naye alijitokeza na kutoa taarifa yake kuhusiana na uamuzi huo.
I have built my reputation over the years as an honest and hardworking woman in the public service. This was until the JSC made the unfortunate, irregular, and procedural and irresponsible decision. There is no financial impropriety or irregularities in the procurement processes of the judiciary.
Lakini siku moja tu baada ya uamuzi huo wa kumsimamisha kazi kwa muda msajili mkuu wa mahakama kufikiwa kwa ajili ya kutoa nafasi ya uchunguzi kuhusiana na madai ya ufisadi, baadhi ya viongozi na mashirika wamekashifu hatua hiyo. Katibu baraza la mawaziri Francis Kimemia kupitia mtandao wa Twitter ametaka Gladys Boss Shollei kupewa jukwaa la kujitetea. Kimemia alisema kuwa suala la madai ni changamoto kubwa sana kwa watumishi wa umma na heshima yao yafaa kuzingatiwa na kulindwa hasa wakati wa uchunguzi. Shirika linalotetea maslahi ya wanawake la FIDA halijaachwa nje. Shirika hilo limetoa taarifa na kutaka tume ya huduma za mahakama kutekeleza jukumu lake kwa uwazi na haki. Aidha, tume hiyo imeomba vyombo vya habari kutoingilia suala hilo na kumhukumu Bi Shollei, ila jukumu hilo liachiwe mamlaka husika. Gladys Shollei anakabiliwa na tuhuma ya kutoa zabuni ya mabilioni ya fedha kwa shughuli mbalimbali za mahakama. Ripoti ya uchunguzi kuhusiana na madai hayo itatolewa baada ya siku 15 na hatima ya Gladys Shollei kufahamika. Mary Kilobi, KTN Leo.
Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anakabiliwa na kesi nyingine mahakamani inayopinga uhalali na ufaafu wake kuwa gavana kwa msingi kwamba masomo yake yanatiliwa shauku. Kesi hiyo iliwasilishwa na Silas Make Otuke kupitia wakili wake Gikandi Ngubwini, inataka ugavana wa Hassan Joho ufutiliwe mbali.
Kesi hiyo ambayo Jaji Mary Kasango wa mahakama ya Mombasa amesema yahitaji kushughulikiwa kwa dharura imewasilishwa na Silas Make Otuke kupitia wakili wake Gikandi Ndumbwini.
By 31st January 2013, Honorable Joho was not a holder of a degree issued by any university.
Dhamira kuu ni kutaka uhalali wa Ali Hassan Joho kuwa gavana wa Mombasa ufutiliwe mbali.
I shall do justice to all.
Anadai Joho hakuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kampala na hivyo shahada yake inatiliwa shaka. Hii ni licha ya uamuzi wa mahakama ya Nairobi iliyotambua shahada ya Joho kuwa halali alipokabiliwa na kesi sampuli hiyo mapema mwaka huu. Zaidi ya hayo, Silas Make anadai atakabidhi koti stakabadhi zinazoonyesha kuwa vyombo vya upelelezi Uganda vinachunguza vipi gavana Joho alipata shahada na stakabadhi nyinginezo ikiwa kweli hakusomea chuoni humo. Kwa uhitimisho, Silas Make Otuke anataka mahakama ifutilie mbali ugavana wa Joho na pia ifutilie mbali teuzi zote zilizofanywa na Joho akiwa gavana.
Whatever has been done has been done by a person who had no authority.
Kwa takriban miezi mitano ambayo Joho amehudumu kama gavana, amekumbwa na takriban kesi 4 zinazopinga uwajibikaji wake wa ugavana. Japo baadhi ya kesi hizo zimekamilishwa, aliyekuwa mshindani wake mkuu Suleiman Shahbal angali anapinga ushindi wake mahakamani. Mahakama imeamuru kesi hiyo kutajwa tarehe 2 Septemba, wakati ambapo wote wanaoshirikishwa wawe wamekabidhiwa maagizo yanayohitajika kisheria. Ufaafu wa Ali Hassan Joho kuwa gavana wa Mombasa unaendelea kupigwa na mawimbi mbalimbali, na kabla ya hata kesi yake ya awali kukamilika, kesi nyingine imewasilishwa kupinga ufaafu wake. Dukuduku la kila mtu ni hatma itakuwa vipi? John Juma, KTN, Mombasa.
Kwenye mseto wa taarifa zetu za kaunti tunaanza mjini Naivasha ambapo mkulima mmoja amepata hasara baada ya kondoo wake 10 kuvamiwa usiku wa kuamkia leo.
Na kutoka hapa jijini Nairobi, mmiliki mmoja wa ardhi amelalama kuwa ardhi aliyotoa imenyakuliwa na kuanza kuuziwa raia. Hii ni katika mkusanyiko wa habari.
Tumpigie makofi tena. Let's appreciate her. Thank you so much.
Na mtazamaji, tuwe radhi kwa mkanganyiko huo. Hiyo ni taarifa ya tuzo za wanahabari wa shirika la Standard Group ambayo tutakuletea tu hivi punde. Kando na hayo, shirika la naam, naona kuna mkanganyiko lakini Mashirima.
Naam, tuendelee katika taarifa hiyo ya wanahabari wa Standard Group ambao wametuzwa pamoja na wanahabari ambao tukiwataja ni Saida Swaleh na Angel Katusia kwa kuangazia taarifa murwa kuhusu walemavu kupitia makala yao ya Kafara ya Rangi na Prisoner of My Skin yaliyopeperushwa kupitia taarifa zetu za hapo awali.
Shirika la Standard Group vile vile pia lilipongezwa kwa kuzingatia maslahi ya walemavu kupitia taarifa zake kwenye televisheni, gazeti na hata redio Maisha.
Wanahabari Saida Swaleh na Angel Katusia walituzwa na shirika la kibinafsi la CBM linalotetea haki za walemavu kote duniani.
Wengine waliopokea tuzo hizo ni Ouko Ukusa wa NTV na mwenziwe Irene Choge kwa taarifa zao.
There she is.
Na bila shaka ni pongezi tele kwa wenzetu hao ambao wametambulika kwa juhudi zao za kuweza kupeperusha makala ya kusisimua na vile vile ya kuelimisha.
Naam, sasa tukirejea katika taarifa yetu ya awali, mjini Naivasha, mkulima mmoja amepata hasara baada ya kondoo wake 10 kuvamiwa usiku wa kuamkia leo.
Na kutoka hapa jijini Nairobi, mmiliki mmoja wa ardhi amelalama kwamba ardhi aliyoitoa kwa umma imenyakuliwa na kuanza kuuziwa raia. Haya yote ni katika mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka kaunti mbalimbali.
Mkulima mmoja huko mjini Naivasha amebaki akikadiria hasara baada ya chui anayeaminika kutoka msitu jirani kuvamia boma lake na kuwaua kondoo 10 na kisha kuwajeruhi wengine wengi. Wenyeji sasa wanalaumu maafisa wa wanyamapori huku wakisema kuwa visa kama hivi vimekuwa vikiripotiwa kwa muda wa miezi 3 sasa. Tukirejea humu jijini Nairobi, mmiliki mmoja wa ardhi kutoka eneo bunge la Embakasi ambaye alitoa sehemu yake ya ardhi kwa ujenzi wa taasisi ya kijamii ikiwemo shule na zahanati ya umma amelalama kuwa ardhi yake iliyotolewa imenyakuliwa na hata kugawanywa na kuuziwa raia.
Kama ni wale waliuza hii shamba wanajulikana, ni wanasiasa wanajulikana sana. Isikuwe kuna watu ambayo wanakaa ni kana kwamba wako juu ya sheria, wana intimidate wananchi.
Na hatimaye kutoka kaunti ya Nyeri, watu wasiofahamika wanasemekana kuchimba kaburi katikati ya kaburi mbili na kuacha maiti hiyo. Ni tukio lililowashangaza wakazi pamoja na wafanyikazi wa hospitali ya kimishonari ya Mathari. OCPD wa eneo hilo Joseph Mwika amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini lengo kuu la watu hao. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu tena. Na kwenye taarifa zetu zinazofungamana na ukosefu wa usalama nchini ni kwamba mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 50 amebakwa na kufariki katika kijiji cha Wanjiku katika kaunti ya Laikipia Magharibi.
Kutoka Meru, mshukiwa mmoja wa wizi ameuawa kwa kupigwa risasi kwa njia ya kutatanisha na watu wasiojulikana katika barabara ya Meru kuelekea Maua.
Mwanamke mmoja wa miaka 50 alibakwa na kuuawa huko Laikipia. Maiti ya mwanamke huyo ilipatikana ikiwa damu inatiririka kutoka sehemu zake za siri. Mbunge wa Laikipia Magharibi Jones Apollos alikashifu kitendo hicho, huku wenyeji wakitaka maafisa usalama kuwajibika zaidi, kwani hiki sio kisa cha kwanza kufanyika. Shughuli za biashara mjini Oyugis zinaendelea kuathirika kufuatia mashambulizi na wahuni. Inasemekana kuwa wahuni hao ambao wamejihami kwa silaha hatari wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji. Mbunge wa Kasipul Kabondo Oyugi Magwanda amewalaumu maafisa usalama mjini humo kwa kushirikiana na wahuni kutekeleza uhalifu pamoja na kuzembea kazini. Hatimaye kutoka Meru, Mwanaume mmoja anayeshukiwa kuwa mwizi ameuawa na watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi katika barabara ya Meru kuelekea Maua. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Meru Samson Olekine, polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha mauaji hayo. Ogoti Elaitha, KTN Leo.
Naam. Mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumeangazia taarifa inayofungamana na agizo lililotoka katika mahakama ya ICC ikimtaka naibu wa rais William Ruto kuhudhuria vikao vya mahakama ya ICC huko The Hague. Ndiposa tukakuuliza,
Ndio, tulikuwa tumekuuliza, je, Ruto atatekeleza majukumu yake kikamilifu huku akihudhuria vikao vyote vya ICC?
Naam, ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako, basi tuma arafa na maelezo mafupi ukianza na ndio au la kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa ya kuweza kusoma baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni.
Karibu katika taarifa za michezo. Timu ya kinadada ya magereza ya voliboli kwa muda sasa imekuwa ikishinda mataji barani na nchini Kenya. Msimu huu timu hiyo inanuia kutwaa taji la vilabu bingwa duniani mwezi Oktoba. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Msimu baada ya msimu, timu ya kinadada ya voliboli ya magereza imekuwa ikionyesha ubabe katika ulingo wa voliboli sio tu nchini bali pia barani Afrika. Kwa mujibu wa wasimamizi wa timu hiyo, ufanisi huo ni kutokana na kujitolea kwa timu hiyo.
Lazima uwe na nidhamu nzuri na pia uwe na roho ya kufanya mazoezi kwa bidii, na hii imeingia kwa akili zao, manake wanajua kupata ushindi ni lazima uvumilie.
Kile tunafuata sasa na tunatarajia tutapata ni kuwa mabingwa wa dunia.
Baadhi ya wachezaji wa timu hiyo walikuwa na timu ya taifa wiki jana na walijiunga na vilabu vyao, kwani wikendi hii wako na mechi ya ligi kuu ya mchezo huo mjini Nakuru.
Hatutapunguza mazoezi. Wanawake kidogo si kama wanaume, wanapokaa hata wiki moja bila kufanya mazoezi, mazoezi yao ni kama huwa inaisha kwenye mwili, so lazima tuwa engage wakati wote.
Mwezi Septemba timu hiyo itashiriki mashindano ya klabu bingwa bara Afrika yatakayoandaliwa katika uwanja wa michezo wa Kasarani.
Nia yetu haswa ni kuona kwamba tumeimarisha ama tumeboresha yale matokeo ambayo tulikuwa pata kwa hizo miaka 3 zimepita.
Kwa sasa timu hiyo inafanya mazoezi yake katika uwanja wa michezo wa Nyayo kabla ya kurejea katika kambi ya taifa tarehe 26 Agosti. Ni zaidi ya mwezi mmoja kabla ya kung'oa nanga kwa dimba la vilabu bingwa, na tayari timu ya magereza ya volleyball imekwisha anza kunoa makali yake, huku ikinuia kutumia mechi za ligi kuu ili kuboresha mchezo wao. Victor Ugale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.
Naam, karibu tena. Kwa kawaida siku ya harusi huwa ni siku ya chereko na furaha tele kwa mtu yoyote yule, lakini haikuwa hivyo kwa Terry Gombanga aliyebakwa mara tatu asubuhi ya siku ya harusi yake. Terry alimsimulia mwanahabari wetu Saida Swaleh jinsi alivyotekwa nyara na wanaume watatu wasiowafahamu na kumfanyia kitendo hicho cha kinyama.
Bi Terry Gobanga na mumewe Tony Gobanga walifunga ndoa miaka 4 iliyopita na ni dhahiri kuwa mapenzi kati ya wapenzi hawa yamenoga, lakini nyuma ya tabasamu hizi na mapenzi ni tamthilia ya panda shuka na mitihani chungu nzima, masaibu ambayo huenda yakakufanya kukata tamaa maishani. Asubuhi ya tarehe 4 Disemba mwaka 2004 ni siku ambayo itasalia katika kumbukumbu za Terry. Siku aliyotazamia kuwa ya raha iligeuka kuwa karaha.
Ilikuwa siku ya harusi, harusi yangu asubuhi. Mwanaume wa kwanza akanibaka, alafu wa pili ambaye alikuwa co-driver, alafu mwishowe driver.
Jambo lililowashangaza wengi ikiwemo mchumbake na jamaa waliokuwa wakisubiri kwa hamu kumwona biharusi ili kusherehekea ndoa hiyo kama ilivyo desturi.
Wazazi wangu wakajulishwa, pamoja na kanisani. My fiance alikuwa anangojea kule kanisani All Saints Cathedral.
Licha ya mkasa huu wa kubakwa mara tatu, mchumbake wa wakati huo alipiga moyo konde na kuamua kumpa usaidizi anaohitaji na kisha kufunga ndoa naye kama alivyokuwa amemwahidi.
Baada ya fungate yao, Terry na mumeo walirudi nyumbani kwao Kabete kuendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini raha na starehe hii haikuwa ya kudumu, kwani baada ya siku 29 ya ndoa yao, Terry na mumeo walikabiliwa na mkasa mwingine, mkasa uliosababisha kifo cha mumewe Terry.
Mimi nilikuwa jikoni napika, yeye akahakisha jiko akaipeleka kwenye chumba cha kulala. Haya, tukaenda kwenye chumba cha kulala. Kulikuwa na baridi sana. Kwenda kujaribu kusimama kuchukua blanketi nyingine, sikuweza simama. Sasa sisi wawili hatuna nguvu, lakini hatuna uchungu. Baadaye nilipokosa fahamu tena kurudisha fahamu, nikamuita lakini hakuwa ananiitikia. Tukakimbizwa hospitali ambayo ilikuwa karibu na sisi. Daktari alipokuja nikamuuliza, nataka uniambie neno moja, bwanangu yuko hai ama ameaga? Ndio akaniangalia akaniambia, bwana wako ameaga.
Jambo lililomwacha Terry na mafadhaiko ya moyo na kujiuliza, je, alikosa nini kupitia mikasa kama hii? Lakini kuwa muda ni dawa na hutibu hata makovu sugu moyoni, Terry alipata fursa ya kupata mchumba mwingine na kufunga ndoa naye.
Marafiki wangu wengine, baadhi yao walikuwa nafikiri kwamba ninaoa laana, kwamba mke wangu amelaaniwa na itakuwa ni jambo baya kabisa nikimuoa. Lakini mimi nilikuwa na ule msukumo ndani ya moyo wangu, nilikuwa nimeshawishika kwamba yeye atakuwa mke mzuri, kwa hivyo hangeweza kunitia tashwishi yoyote.
Wawili hawa sasa wamefanikiwa kwa kuandika vitabu viwili vinaowapa watu moyo wa kuendelea na maisha licha ya changamoto. Wasia kwa wanawake waliopitia mikosi kama yake ni kuwa kila baada ya dhiki faraja hugonga hodi.
Naam, baada ya dhiki faraja. Hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza kwamba je, naibu wa rais William Ruto ataweza kuhudhuria vikao vya ICC bila kuathiri utendakazi wake? Kwa viwango vya asilimia 41 mmesema ndio, ila hali asilimia 59 mmepinga vikali na kusema la.
Naam, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa sasa. Taarifa zaidi tukutane kesho majaliwa. Usiku mwema.
Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, kwa heri.